Leo asubuhi saa 3 kamati ya uongozi ya bodi ya ligi kwa maana ya management committee iliweza kukutana na imekutana kwa ajenda moja ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukarejea kwenye ligi ambazo zilikuwa zimesimama tangu tarehe 17 mwezi wa 3 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya hili janga la ugonjwa wa corona kuingia nchini mwetu. Kwa unaweza ukaona kipindi chote hicho takriban miezi miwili ligi zetu zilikuwa zimesimama, lakini utakumbuka Mheshimiwa Rais katika hizi siku za karibuni ameweza kulihutubia taifa na kuweza kutufungulia michezo, na moja kwa moja alijaribu kuonyesha kwamba kwa kuanzia tunaanza na ligi ambazo zimesimama basi zianze tarehe 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba management committee imeweza kukutana leo kuweza kuazimia mambo yanayohusiana na ligi ili kuweza kusapoti hilo tamko la Mheshimiwa Rais. Lakini itakumbukwa kwamba ofisi ya mtendaji mkuu katika siku 3 kama sio 4 za nyuma ziliweza kutuma barua kwa vilabu vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili kuendelea na utaratibu wao wa mazoezi, na hili lilikuwa ni chagizo baada ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni kuweza kutwiti kwamba vilabu vinaweza vikaendelea utaratibu. Kwa hiyo sisi kama wenye mamlaka ya kusimamia ligi kwa maana ya ofisi ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi tulichukua dhamana sasa ya kuviandikia vilabu vyetu rasmi kwamba Mheshimiwa Rais ametufungulia michezo na ameelezea moja kwa moja kwamba ligi zinatakiwa zianze tarehe 1. Kwa hiyo sasa hichi ni kipindi ambacho vilabu viko huru kuanza mazoezi, lakini jambo la msingi ni kuzingatia tahadhari zote za ugonjwa wa korona wakati tukisubiri utaratibu na muongozo ambao tutaletewa wa kutoka kwenye kamati ya korona ya taifa ambao nafikiri utakuwa upo katika hatua za mwisho kabla haujatolewa rasmi na kushare kwa public na vilabu kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu kwamba vilabu vipo mazoezini kwa maana ya vilabu vya ligi daraja la kwanza, daraja la pili na vilabu vyote vya ligi kuu vikijiandaa na kurejea kwa ligi. Jambo la pili ambalo sasa kamati imeazimia ni kurejea sasa kwa ligi yenyewe, kwa maana sasa kamati ilijadili kwa maandalizi haya ambayo vilabu sasa vimesharudi mazoezini, ni tarehe gani sasa ambayo ni rafiki kwa hivi vilabu kuweza kurudi na kuweza kucheza hizo mechi zao ambazo ziliahirishwa katika huo mwezi wa 3. Kwa hiyo baada ya mjadala hapa na pale na baada ya kupokea taarifa ya kiufundi kutoka kwenye kamati ya ufundi, kwa hiyo kamati ikawa imejiridhisha kwamba tarehe 13 ni muda mwafaka sasa wa kuweza kuendelea na michezo yetu ambayo iliyobaki. Na michezo gani? Ni michezo ya ligi kuu kwa maana ya Vodacom Premier League, ligi ya daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kutangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa ligi yetu itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020. Jambo la tatu ambalo kamati pia liliazimia ni kuona sasa jinsi gani ambavyo ratiba ya hizo ligi zote inaweza ikatoka. Kwa hiyo baada ya kujadiliana, kamati imeridhia na imeazimia kwamba siku ya Jumapili ratiba ya ligi zote iweze kutoka ili vilabu waweze kupata na wawe na maandalizi mazuri kuelekea kwenye hiyo michezo ambayo itakuwa inaonekana. Lakini pia wadau wetu wengine kama waandishi wa habari, wadau wetu wengine pia vyama vya mpira vya mikoa na mashabiki wetu pia na Watanzania pia kwa ujumla waweze kupata hiyo ratiba. Lakini kubwa lilo zaidi ni kwamba tarehe 13 tunarudi rasmi pale tulipoishia, kwa maana sasa tunaanza ligi yetu. Na bahati
Huyo ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Bara akizungumza. Hiyo ni taarifa iliyotolewa awali ya kurejea kwa ligi tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Na umemsikiliza hapo Kasongo, bahati mbaya ama nzuri hakueleza kile ambacho ilikuwa ni shauku ya wadau kufahamu sasa ligi hiyo itarejea kwa mfumo upi, ule ambao umezoeleka, kila timu kwenda kucheza ugenini na nyumbani, ama ni utaratibu ambao ulipendekezwa na wizara awali ikitangaza kuruhusiwa kwa michezo nchini. Baada ya hapo nililazimika kurudi tena kwa Kasongo na kumuuliza nini ambacho sasa wameamua, wameruhusu ligi irejee, wametaja tarehe rasmi. Kasongo, utuambie sasa, mmeruhusu na mmetuambia sasa ligi itaendelea kuchezwa kuanzia tarehe 13, lakini hatujasikia ukituambia inachezwa kwa mfumo upi, tuliouzoea ama ule wa wizara?
Ya, ni kweli, na ndio maana tumesema kwamba wacha tuiache mpaka Jumapili tarehe 31 Tutakapokuwa tumetoa sasa ratiba, tutatoa na utaratibu mzima wa jinsi gani ambavyo sasa ligi yetu itachezwa, na ndio maana kama utapitia vizuri hiyo taarifa yangu, unaweza ukaona kwamba baada ya kikao chetu tulienda kufanya kikao na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Dr. Abasi, na unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo tulivyoweza vizuri. Kwa hiyo kwa upamoja wetu sasa tukaazimia kwamba tarehe 13 ligi yetu ianze, na unaweza ukaona vilabu vyote sasa hivi vipo kwenye mazoezi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake sasa mpaka itakapofika tarehe 13, maana yake atakuwa na muda wa kutosha wa kuweza kuingia katika hizo mechi za ushindani. Sasa hiyo format kwa maana ya tunachezaje ligi yetu na vitu kama hivi, tutakapotoa sasa hiyo tarehe 31 mwezi wa 5, tutakapotoa ratiba, maana yake tutakapotoa ratiba kwa vilabu, tutakapotoa ratiba kwa waandishi wa habari, tutakapotoa ratiba kwa wadau wengine na Watanzania kwa ujumla, ndio tufikie nafasi hiyo sasa ya kuihabarisha hao wadau kwamba ni jinsi gani ambavyo sasa tunaenda kumalizia ligi yetu. Kwa hiyo niwaombe tu mfanye subira, Jumapili sio mbali, panapo majaliwa, basi tutaweza kutoa hiyo taarifa kwa ukamilifu wake.
CEO, inatajwa kwamba mlipeleka mapendekezo yenu kwa wizara, na hii ni kutokana na maombi mengi ya vilabu ambavyo pengine havikupokea vizuri namna ambavyo ligi imepangwa kumalizika. Taarifa hiyo na mapendekezo yenu kwa wizara yalipokelewa na vipi yamefanyiwa kazi bila kupepesa? Pia utuambie yamepewa majibu.
Ya msingi wa kupeleka mapendekezo wizarani ni msingi ambao wenzetu wa FIFA ambao ndio wana dhamana ya kusimamia mpira duniani. Unaweza ukamwona rais wa shirikisho la mpira duniani popote anapopata nafasi ya kuzungumza kuhusu kurejea kwa ligi hizi duniani kote, hoja yake ya msingi anasema kwamba swala la kurudi au kutokurudi kwa ligi litategemea na serikali za nchi husika. Yaani maanake nini? Maanake FIFA wamewapa dhamana serikali za nchi husika kuweza kuamua hatima ya ligi zao. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ni rahisi tu, unaweza ukaona kwamba serikali ndio yenye vyombo vyote ambavyo vinaweza vikafanya tathmini ya ugonjwa na mambo mengine. Kwa unaweza ukaona FIFA sasa wanaona katika mazingira haya tuliyokuwa nayo, hebu sasa sisi ile ile monopoli kwamba mwisho wa siku FIFA ndio kila kitu, mwisho wa siku mashirikisho, vyama vya mpira katika nchi ndio vinaweza vikajiamulia mambo yao yanayohusu mpira. Katika hili wamesema hapana. Katika hili mwenye mamlaka ya kusema kwamba mazingira yanaruhusu tuweze kurudi ni serikali. Tunarudi vipi, tunachezaje na vitu kama hivi, ni pale tu ambapo serikali itakapokuwa imepelekewa hiyo proposal na kuipitia na ikaridhika nayo na ikaja kwenye public ikasema okay, fine, proposal iko vizuri, unaweza mkaendelea pale mlipoishia. Kwa hiyo unaweza ukaona msingi wa sisi kuweza kufanya vikao vingi na wizara, yaani msingi wake ulikuwa umelenga tamko la FIFA ambao ndio wenye mpira wao. Kwa hiyo ni kweli tulikuwa na proposal mbili tatu ambazo zimekwenda katika wizara ya michezo ambao wao katika nchi ndio wenye dhamana ya kusimamia mpira. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ni jinsi gani ambavyo katika kurudi kwa mpira, yaani hakuna jinsi ambavyo mnaweza mkarudi kwa nyinyi kama FA bila kuwashirikisha serikali, na ndio msingi ambao unaona sasa kwamba lazima kila kitu kiweze kuendelea, lazima serikali aweze kutoa approval. Na wewe mwenyewe ni shuhuda, unaweza ukaona Mheshimiwa Rais katika hizi wiki mbili amesimama na katika kuhutubia taifa anasema sasa mpira unaweza ukaendelea pale ulipoishia. Kwa hiyo ndio tuko katika juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili tuweze kuendelea, na unaweza ukaona tumetangaza rasmi ligi yetu inaanza tarehe 13. Kwa hiyo naamini na hiyo Jumapili ratiba itakavyotoka, basi naamini kabisa kila kitu kitakuwa kipo katika mstari. Serikali za nchi husika, yaani maanake nini? Maanake FIFA wamewapa dhamana serikali za nchi husika kuweza kuamua hatima ya ligi zao. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ni rahisi tu, unaweza ukaona kwamba serikali ndio yenye vyombo vyote ambavyo vinaweza vikafanya tathmini ya ugonjwa na mambo mengine. Kwa unaweza ukaona FIFA sasa wanaona katika mazingira haya tuliyokuwa nayo, hebu sasa sisi ile ile monopoli kwamba mwisho wa siku FIFA ndio kila kitu, Ya siku mashirikisho, vyama vya mpira katika nchi ndio vinaweza vikajiamulia mambo yao yanayohusu mpira. Katika hili wamesema hapana. Katika hili mwenye mamlaka ya kusema kwamba mazingira yanaruhusu tuweze kurudi ni serikali. Tunarudi vipi? Tunachezaje? Na vitu kama hivi ni pale tu ambapo serikali itakapokuwa imepelekewa hiyo proposal na kuipitia na ikaridhika nayo na ikaja kwenye public ikasema okay, fine, proposal iko vizuri, unaweza mkaendelea pale mlipoishia. Kwa hiyo unaweza ukaona msingi wa sisi kuweza kufanya vikao vingi na wizara, yaani msingi wake ulikuwa umelenga tamko la FIFA ambao ndio wenye mpira wao. Kwa hiyo ni kweli tulikuwa na proposal mbili tatu ambazo zimekwenda katika wizara ya michezo ambao wao katika nchi ndio wenye dhamana ya kusimamia mpira. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ni jinsi gani ambavyo katika kurudi kwa mpira, yaani hakuna jinsi ambavyo mnaweza mkarudi kwa nyinyi kama FA bila kuwashirikisha serikali, na ndio msingi ambao unaona sasa kwamba lazima kila kitu kiweze kuendelea, lazima serikali waweze kutoa muda. Na wewe mwenyewe ni shuhuda, unaweza ukaona Mheshimiwa Rais katika hizi wiki mbili amesimama na katika kuhutubia taifa anasema sasa mpira unaweza ukaendelea pale ulipoishia. Kwa hiyo ndio tuko katika juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili tuweze kuendelea, na unaweza ukaona tumetangaza rasmi ligi yetu inaanza tarehe 13. Kwa hiyo naamini na hiyo Jumapili ratiba itakavyotoka, basi naamini kabisa kila kitu kitakuwa kipo katika mstari.